Naweza kusema huyu ndiye mwanasiasa pekee ambaye anaonekana kunyenyekea sana juu ya uwepo wa Mungu. Lakini pia swala lingine ambalo wengi wanajiuliza ni jinsi gani ambavyo amekuwa akihandle mambo yote kwa wakati mmoja. Paul Makonda, Baba Kegan ama RC wa mkoa wa Arusha, huyu jamaa amekuwa na imani thabiti juu ya uwepo wa Mungu na amekuwa akionyesha hivyo hata kwenye mikutano ya siasa. Yaani yeye si mtu wa kujificha jificha. Nakumbuka kwenye ule mkutano wa Mwamposa, Paul Makonda alipanda pale na kuzungumza maneno mazito sana ambao watu wengi walielewa kile ambacho Makonda anacho. Lakini tu si hivyo, kuna baadhi ya video clip ambazo zinaonyesha Paul Makonda akiwa anahubiri ama anakemea mapepo. So hii inadhihirisha kwamba ni mtu ambaye anaamini sana katika Mungu, na yeye mwenyewe alishawahi kufunguka mara nyingi kwamba ni mtu ambaye anaamini sana katika uwepo wa Mungu. So raundi hii bana ameonekana kwa mmoja ya wachungaji ambaye ni mtu maarufu sana hapa Tanzania na amekuwa na wafuasi wengi sana kupitia huduma yake. Huyu si mwingine ni Tony Kapola. Wengi tunamjua kwamba ni mtumishi ambaye anafanya vizuri for this time, lakini pia hata baadhi ya wacheza mpira wakubwa kama Max Nzengeli amekuwa ni muumini mkubwa sana wa Tony Kapola. Hata lile neno The Osborne ni jina la Tony Kapola. Kwa hiyo usishangae pale Max Nzengeli anapoonyesha ile neno la The Osborne ukawa unafikiria jambo lingine, inamaanisha kwamba yeye ni muumini kindakindaki wa Tony Kapola. So hizi picha zina trend sana zikimuonyesha Paul Makonda akipakwa mafuta. Hatujui anajiandaa kuwa nani, lakini anapakwa mafuta. Mafuta hayo anapakwa kuwa nani? So hiki ni kitu ambacho wengi walikuja kwenye comment na kusema kwamba Paul Makonda huenda anapakwa mafuta ya kuja kuwa rais miaka ya baadaye. So ukipita kwenye comment utakutana na vitu kama hivyo kwenye ukurasa wa kwake mwenyewe Paul Makonda, kwamba watu wanasema kwamba huenda Makonda anajiandaa kuja kuwa rais baadaye, na anapakwa mafuta, anatiwa nuru, anasafishwa na mambo yote ambayo yanaendelea ulimwenguni. So bana, tunajua kwamba Paul Makonda ni mkuu wa mkoa ambaye ana misimamo sana. Yaani ukizungumzia wanasiasa ambao wanaga umbambamba kwa sasa hivi, yani yeye hakusubiri mpaka uende sijui nyumbani ufanye hivi ufanye hivi, yeye muda wote anakutumbua hapo hapo. So bana, hizi ni picha za Paul Makonda. Hebu drop comment na utuambie hapo, huenda unahisi wewe Paul Makonda alikuwa anapakwa mafuta hayo kwa ajili ya kuwa nani? Je, Paul Makonda anataka kuwa mchungaji au anataka kuwa mhubiri? Ni vipi? So bana, drop comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini jambo kubwa, ukiwa kama mfuatiliaji wetu usisahau kusubscribe, kwani utakuwa unatupa nguvu sana. Kusubscribe ni kututia moyo, lakini pia kulike unakuwa pia unatutia moyo, kwani sisi tunakutegemea wewe. So bana, drop comment hapo chini, then utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.